Reuben, mimi tumeongea na Reuben miaka nenda miaka rudi.
Nyimbo
Eh.
So hata sijui ndamuuliza maswali gani. Ndio maana nilikuwa nataka tukujue hii album mpya na nini. Manake hata ni vizuri tu kusoma SMS za watu
Okay.
Alafu
Ehe.
wanasemaje.
Ehe.
on that note, venye Reuben anasema you look too young for the song. Nyimbo zako ni ageless.
Yes. Ehe.
Yani mtu yoyote tu ana enjoy.
Aha.
Mtu yoyote
Okay.
Timeless.
ni age limitless. Kuna word kama hiyo, hebu tubuni hapa word.
Ah ah. Timeless.
Age limitless. Haina age limit.
Eh, okay. Naona unatafuta lugha kweli.
Mtu yoyote anaweza akasikia nyimbo zako na akabarikiwa.
Eh, kuna wakati niliulizwa huko Burundi, mbona nyimbo zako tumezisikia sijui tangia lini bado ni relevant? Nikasema maybe nilikuja kugundua one thing. Ukiimba kuhusu Nyayo alafu atoke kitini, itabidi sasa umeacha kuimba juu ya Nyayo. Sasa huwezi kuimba zile nyimbo tulikuwa tunaimba juu ya T-Zone na nini nini. Kibaki akiingia na mwimbie nyimbo zake, akitoka inakuwa ni hivyo hivyo. Ukiwa na mpenzi wako mnaachana, you no longer sing hizo nyimbo.
Basi ndio.
So nikagundua kwamba the secret ni kuimba neno la Mungu ambalo halizeeki, halibadiliki na vile vile yani lina appeal kwa kila mtu.
Yes. Exactly.
So that's why most of my songs ziko ageless.
Reuben,
Kigame.
Yes sir. Yes sir.
kitu kufikia sasa, manake kuna vijana wamezaliwa juzi, lakini vile ambavyo tumesema kwamba wewe umejaribu, na mara nyingi si rahisi kusikia Reuben tu anafanya kolabo, lakini kuna watu wawili watatu ambao hufanya kolabo.
Naam, naam. Mm. Mhm. Yeah, yeah, yeah.
Wakati wewe inafika wakati wasanii wengine wanakuja wanasema kwamba mzee wa kazi, tutaka tufanya kazi na wewe.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Kuna wale utasema hapana.
Yeah, of course. Kwa sababu you see collaboration ni kwamba unamuingiza mtu kwa mradi ili achangie sehemu fulani ya huo mradi.
Eh?
So sio kitu ya show tu. Yani kuna sehemu ambayo ana fit ambapo hakuna mtu mwingine anaweza kufit vile anavyo fit.
Yes.
So kwa mfano nilipo uliza Gloria Muliro kuingia kwenye Huniachi, niliandika wimbo na nikaona kuna sehemu ambayo inamfiti yeye.
Yes.
Na pia yeye binafsi alikuwa amepitia mambo mengi tu, ikawa kwamba ninachukua fursa ya kumencourage na kumshika mkono ili aweze kujua kwamba Mungu hamwachi. So I mean, ikawa ni relevant kwa upande huo pia. Hii collab ambayo nimefanya kwa album yangu mpya, nimefanya collab na watu wawili kwa wimbo mmoja, Jemimah Thiong'o na vile vile Princess Farida. So Jemimah Thiong'o anawakilisha kiwango fulani, kuna sauti fulani nilikuwa natafuta ya tuseme ki coast coast, ila yeye sio wa coast, ila anaingia vizuri kwa hilo pengo. So nikamweka kwenye verse ya pili na bridge. Kisha Princess Farida naye na ile chakacha yake nikaona anaingia mahali fulani, so nikamweka kwenye verse ya nne na ile bridge pia. So katika kuleta ile ladha ya kwamba kuna Jemimah si mzee nami sio mkongwe ya miaka vile, ila nilitaka sauti fulani ya combination ya tuseme wale malenga wanaoleta wasia fulani ya wa kiuzazi uzazi.
Okay.
So nikamweka kwenye verse moja tukashare naye. So collabo ni kwamba una analyze na kuona ni nani atafit wapi, atatimiza majukumu gani, sio kuingiza tu mtu kiholela. Na kwa hivyo mimi mwenyewe ndio huchagua wale nitakaofanya collabo nao, hawaji kuniuliza kwa sababu mtu akaniuliza anataka kufanya collabo, itabidi anieleze ni sababu gani angependa kufanya, kwa sababu sifanyi mziki wa biashara mie, yani nafanya music for the sake of music na vile vile kwa sababu ya message, alafu na talent.
Eh?
So ukiangalia nilichipuka polepole katika ulimwengu wa mziki kwa sababu nilidharauliwa na mtindo ambao nilikuwa nimechukua wa kimziki. Kuna wale walikuwa kwenye industry, wanaita industry, waliniambia huendi popote wewe. Unaweka kodi nyingi sana kwenye mziki, yani unakaa kama hii ni huu si mziki local huu. Yani hope ni ngumu kupata katika maisha. Watu wengi wanaishi bila hope. Mimi nasema ipo hope.
Mpe mtu tu chance tena. Yani, you don't write off people. Awe nani, amepitia nini, mpe hope, atachipuka.
Mti ukikatwa
utachipuka tena.
Unachipuka tena upya.
Na katika utunzi huu, utunzi wenyewe, pengine ni, is it life experience ama ni watu ambao wameshare na wewe testimony zao?
Naam. Basi umegonga ndipo. Mimi nimepitia mambo bana. Vincent, I know unafahamu mambo yangu kiasi, kuna yale ufahamu, ila nimepitia moto bwana. Kuna msemo tulikuwa tunasema tukiwa vijana kwamba kijiko cha jikoni hakiogopi
Jikoni.
Hakiogopi moto.
moto.
Hata
So nimepitia challenges za pengine kikazi, kukatazwa kazi binafsi, ingawa nina qualification nyingi tu.
Kukatazwa kazi aje sasa?
Unaenda unaambiwa bwana, huwezi kupewa kazi kwa sababu huwezi. Wananijudge kwa sababu ya my visual handicap, vile sioni. So na qualification nimejaza, kisomo ninacho, kila kitu niko nacho, naambiwa
Nani huyo? Umesema Reuben. Aje atafanya aje hii kazi?
Hawezi, hawezi.
Eh?
Ila nimekuwa mwalimu, nimekuwa mtangazaji wa redio,
I know, tulifanya kazi nawe.
hata kwenye siasa nimekanyaga mguu kule. Vihiga County nitaka kuwa governor, nikaambiwa la hasha.
Yes. Nani huyu?
Mmoja kanaambia hata hela zikija county zitapotea kwa sababu hutaziona.
Ah ah.
Serious?
So I'm telling you, nimepitia moto. Nikampoteza mke wangu kwenye ajali, watu wakasema ni kwa sababu nina challenges, yani I'm not a good Christian, ama nimekosea Mungu, nimefanya dhambi fulani. So kuna vitu vingi tu. Nikawa na radio station moja pale nikafunga, watu wakasema nimelaaniwa sijui nini. Nikawa na business kule Eldoret, nikaendewa chini, ikabidi niifunge. So yani mimi ni mmoja tu, ila kuna watu ambao wananisikiza this morning ambao wamefika mwisho wao, yani mwisho, kwa sababu ya hizi challenges. Mimi nasema ikiwa Mungu amenisimamisha, hata wewe atakusimamisha.
Amen.
Ikiwa Mungu amekusaidia, hata amenisaidia mimi nikapita hayo maji na mioto, hata we utamanage. So kama kuna kitu siwezi kosa kusema asubuhi ya leo, mi nataka kuleta hope kwa Wakenya, kwa yeyote anayesikiliza, kwa sababu naona Radio Citizen inaenda mpaka outside Kenya.
Kabisa.
You are not finished bwana, you are not finished, you are not finished, haujamalizika. Mungu bado ana makusudi na maisha yako. So lipo tumaini, hata kama mti umekatwa, umekatwa namna gani, mara ngapi, umeanguka mara ngapi, you're going to stand. Take my word.
Amen.
Take my word. Ana haijalishi. Kuna hivi karibuni nikutana na watangazaji fulani wamefutwa kazi wengi tu na ma qualification zao kubwa. Nikamwambia bwana, haujakatwa mikono bwana. Nobody has cut your hands. Stand up, do it again. Kama wamekutoa kwenye mainstream media, we ingia social media. Nikakaa nao, nikanywa chai nao, nikawaambia bwana, it's gone. So usikubali kuwekwa chini na mtu yoyote ama kitu chochote. Wimbo wenyewe unasema kwa dalili ya maji miche itachomoza tena.
Amen.
Waona? Umepigwa huku wala kwa majalala, unakula kwa mapipa huko. There's hope. That is my message.
Wow.
I hope Wakenya wanasikiza. Sometimes huwa tuna behave kwamba all is gone.
No, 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 no.
Like all is lost.
Hmm?
Mimi ndio guinea pig.
Mm.
Mambo nimepoteza mengi sana katika maisha. But here I am standing. So you must.
Umepoteza mengi na bado una mengi. Mzee wa kazi, ai, una mengi.
Exactly. Yeah, yako mengi.
Una mengi.
Katika kupoteza unapata mengi.
Sio.
Mpaka na ujasiri, mpaka na elimu fulani unapewa. Mungu amenipa kufahamu kwamba badala ya kucomplain ni vizuri ku give thanks.
Yes.
Kabla udunge mwenzako kisu, kabla ujiweke kamba na kuambia stop it, kwa sababu Mungu ana mpango mzuri sana nawe, na maisha yako hayatawaliwi na mke wako ama mume wako ama mtoto wako ama mzazi wako ama rafiki yako. Maisha yako umepewa na Mungu, so don't give up. Lipo tumaini, kuna chance mpya, na ukitoa uhai Hiyo chance inapotea papo hapo. As Kenyans tuseme hivi, kuna mambo mengi tu, ila kitu cha muhimu zaidi ni uhai ambao Mungu amekupa. Bora uko na uhai, you can do anything, na unaweza pia kuanza upya. Kama umefeli exam, I mean, kesho utapita. Hata sisi tumefeli, hata tukiwa honest hapa, wengi wetu tumefeli. So usijihukumu kwa sababu ya kufeli exam. Wale ambao wamefanya class 8 na wamefanya form 4, zile results zitakuja, hazidetermine maisha yako vile ambavyo watu pengine wamekuambia ukipata C ama D ama E ama ukose kumaliza mtihani ati wewe ni useless. Nani alikwambia wewe ni useless? Na Mungu amesema kwamba amekuumba kwa mfano wake, alafu pia you are fearfully and wonderfully made. Naomba Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa yeyote ambaye amefika mwisho, naomba umpe mwanzo mpya. Kwa wale ambao wamepoteza kazi, naomba kwamba utawapa namna ya kuanza kazi zao wenyewe ama kupata kazi nyingine. Kwa wale ambao ndoa imewashinda, mambo yamekuwa magumu, naomba kwamba utawatia moyo na kuwapa ile roho ya kusamehe mahali wamekosewa, na mahali ambapo hawaelewani, naomba kwamba uwaletee kuelewana. Naomba pia Bwana, kwa wale ambao wamejaribu mambo na pengine wamefika mahali ambapo hawawezi kuendelea tena, naomba kwamba utawasaidia kuanza tena. Na naomba kwamba liwe tumaini kwa nchi yetu yote, nchi yetu nzima, kwa sababu ingawa tuna shida nyingi, umetupa nchi ya baraka. Na asante sana kwa sababu ya viongozi wetu, asante pia kwa vituo hivi vya utangazaji, asante kwa Kenya kwa jumla. Naomba Bwana ukutane na mahitaji ya kila mmoja asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.